Kwa kuwa leo tunazungumza kuhusu Mwalimu, mjue Mwalimu alikuwa anajali sana kutunza mazingira, na ilikuwa sio kusema tu, kwa vitendo. Wale waliopata nafasi ya kufika alikokuwa anakaa wataona jinsi alivyokuwa anajali kutunza mazingira. Mkienda Chamwino, ile nyumba iliyojengwa alipokuwa akiishi Chamwino, hakutaka mazingira ya pale yaharibike. Hata miamba ile alisema ibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo unaingia kwenye nyumba imejengwa, lakini ina mazingira ya pale. Ukienda Butiama utakuta hivyo nyumba ile aliyo ikiwa nyumba yake ile hakutaka kuharibu miamba iliyokuwa. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye chumba ukakutana na mwamba, nataka ibaki kama hivyo. Pale nyumbani kwake kuna msitu mzuri sana aliyoupanda pale Butiama, na hapo kijijini kuna vilima pale, na hasa alipostaafu alisimamia kupanda miti kwenye vilima vile na mpaka leo ipo. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa anajali sana kutunza mazingira, kwa sababu alikuwa anajua umuhimu wa kutunza mazingira. Nafurahi kwamba mnaendeleza hii, na hasa wakati huu ukiona na jinsi dunia inavyokwenda, ukiona tabia nchi inavyobadilika, utunzaji wa mazingira ni muhimu zaidi. Sasa mmeuliza maswali, nadhani mazungumzo yangu yatalenga kwa maswali mlioniuliza kuhusu Mwalimu. Na kwa bahati nzuri wote wawili, mkuu wa shule hasa DC, amezungumza mengi ambayo ndiyo yanaonyesha maisha ya Mwalimu yalikuwaje. Mwalimu, mimi maswali haya nitajibu kwa pamoja hivi kueleza Mwalimu alikuwa ni mtu wa aina gani.
Ndio.
Kwa sababu yote ambayo alifanya ilikuwa inategemea msingi aliyokuwa naamini. Mwalimu maisha yake yote aliongozwa na imani, imani ya utu. Alikuwa anaamini kabisa kwamba binadamu wote ni sawa, wote wanastahili heshima, wote wanastahili haki. Huo ndio msingi mkubwa uliomuongoza Mwalimu katika maisha yake. Na kutokana na msingi huo, yote aliyokuwa anafanya ilikuwa kuelekea kwenye msingi huo. Mwalimu alikuwa ni mtu aliyependa umoja. Wanapenda umoja, kwamba wote binadamu tuko sawa na tuwe na umoja. Na umoja ni nguvu. Na tunaona katika nchi yetu, kwa sababu kwa juhudi zake zile ndio tumekuwa taifa. Wakati tunapata uhuru tulikuwa na makabila mengi tu, nadhani zaidi ya 120. Kila kabila lina lugha yake, kila kabila lina utamaduni wake. Lakini alisimamia tukawa taifa, tukaunganisha tamaduni zetu, tukawa kitu kimoja, tukaondoa ubaguzi, uwe wa kikabila, uwe wa rangi, uwe wa dini, tukaondoa tukawa Watanzania. Mtakapokuwa mkapata nafasi ya kupita nchi nyingine za Kiafrika, mtakuta tofauti mojawapo mtakayoikuta Ni kuhusu utamaduni na hasa lugha. Tulikuwa tunazungumza lugha mbalimbali, kila kabila lilikuwa na lugha yake na mawasiliano yalikuwa magumu. Mimi nilipokuwa umri wenu ama mdogo kidogo, nilipokwenda shule siku ya kwanza sikumuelewa mwalimu kwa sababu alikuwa anafundisha kwa Kiswahili, mimi nilikuwa sijui hata neno moja la Kiswahili, na makabila mengi yalikuwa hivyo, lakini alisimamia tumepata lugha moja, tunaweza kuwasiliana kwa urahisi kabisa katika nchi. Kuna lugha ambazo, kuna nchi ambazo unakwenda unakuta kuna lugha labda 8, 9, 10 za taifa. Maana yake ukienda sehemu moja unapozungumza ni lazima uone mtu anakutafsiri. Sisi hapo unaweza kwenda sehemu yoyote ya nchi hii ukawasiliana na Mtanzania mwenzako. Mwalimu alikuwa mzalendo, aliipenda nchi yake, aliitumikia nchi yake kwa uadilifu na kwa uaminifu maisha yake yote. Yeye alijua ni mtumishi wa wananchi, na wakati wote alikuwa anasema cheo ni dhamana, sio mali ya mtu. Hakuingia pale ili afaidike yeye, hapana, aliingia pale kutumikia wananchi. Mwalimu alikuwa na nidhamu. Hisia amezungumza sana na amewaza umuhimu wa nidhamu. Mwalimu alikuwa na nidhamu sana. Alichopanga angekifanya na kwa wakati. Kama wale tulioishi naye, kama kuna kimoja ambacho tulifunza ni juu ya nidhamu. Alikuwa ni mtu wa nidhamu ya hali ya juu. Mwalimu alipenda amani wakati wote, hata wakati wa mchakato wa kupata uhuru alijitahidi sana tupate kwa njia ya amani. Na baada ya kuja kuongoza taifa alijitahidi sana nchi yetu ibaki ni nchi ya amani. Mwalimu alikuwa mcha Mungu. Hapo sijui mmepitia njia gani, lakini bila shaka mmepita hapo kwenye kanisa la Mtakatifu Petro. Hapo Mwalimu alipokuwa Dar es Salaam, wakati wowote ule, siku yote, kila siku saa 12 asubuhi alikuwa hapo kanisani. Akitoka hapo kanisani ndio anakwenda kunywa chai, anakwenda kazini. Na wakati wote alikuwa anatembea na Biblia yake. Hata alipokuwa akienda nchi za nje, hata mahali ambapo hajui lugha, siku ya Jumapili atatafuta kanisa. Pamoja na kwamba lugha hataielewa, lakini kwa utaratibu wa kawaida utajua kinachofanyika na unajua mambo gani yanasema kule. Mwalimu pamoja na nafasi kubwa aliyopewa katika nchi yetu, alibaki ni mtu wa kawaida. Ni mtu wa kawaida, anazungumza, anashirikiana na watu. Sisi tulioishi naye, mara nyingi watu wanafikiri ukishakuwa rais basi wewe ni mtu wa juu huku hujali huku. Mwalimu alikuwa anajali watu, anasikiliza wote, anakaa nao. Akienda kupumzika Butiama, atakwenda nao shambani, atafanya nao kazi kama kawaida. Akirudi atakaa na watu wazee wa kawaida hawa, anacheza bao, wanapiga soga, wanaleta utani na anapata mawazo yao.
Sasa maswali mlio niuliza kwamba huko baadaye, na sisi tunategemea kwamba kati yenu sasa ukifika wakati ndio tutapata marais humu, waziri wakuu, wabunge, viongozi wa kila aina na kila mahali. Maana uongozi sio kwa mbunge tu na rais. Katika maisha kuna uongozi kila ngazi, ndani ya jamii, ndani ya familia, kwenye jamii, unaweza kuwa labda kwenye michezo, kwenye sanaa, yani kila mahali kuna uongozi. Na uongozi ni kutumikia binadamu wenzako. Sasa unataka niwaase mfanye nini? Ni haya haya niliyosema na ambayo amesema hizi, kwamba mjue nyinyi wote mko sawa, msiwe na ubaguzi wowote, usiwe na tabia ya kunyanyasa, uwe na tabia ya kushirikiana na wote. Ndiyo maana ya uongozi hiyo. Huwezi kuwa kiongozi kama huna sifa ya kushirikiana na wote. Lazima muwe na nidhamu. Nidhamu ni muhimu sana katika uongozi, maana mnakwenda kusimamia shughuli za maendeleo kwa sehemu yoyote ile. Na Mwalimu aliacha msingi wa maendeleo. Dira ile aliyoiacha ndio bado tunaendelea nayo. Alisema ili tuendelee ni lazima tupambane na maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Maendeleo maana yake ni kupambana na maadui. Nyinyi na walimu wenu mko katika hatua ya kupiga vita ujinga, kwa sababu maarifa mtakayopata shuleni, mnasoma, mtaondoa ujinga. Mtaingia sasa katika juhudi za kushirikiana na Watanzania wenzenu katika kupambana na wale maadui wengine. Maendeleo ya binadamu, maendeleo yetu ni kwamba tunataka kweli tuondoe, tusiwe na ujinga, tupate maarifa, tuweze kudili na mambo ya maradhi na tuondoe umaskini. Sasa inafanywa kwa njia mbalimbali. Mwalimu alikuwa anasema maendeleo ni ya watu, sio ya vitu. Usije ukaleta vitu ukasema hayo ndiyo maendeleo, kama vitu vile havina uhusiano na maendeleo ya binadamu. Kwa hiyo ukijenga barabara usije ukaijenga ambapo watu hawapiti kule, uijenge ili isaidie maendeleo ya binadamu. Ukijenga shule isiyo majengo mazuri tu, kwamba unakwenda kuonyesha tumepata maendeleo, tuna jengo mazuri ya shule pale. Hapana. Maana yake hiyo, hayo majengo yasaidie maendeleo, yasaidie kupiga vita ujinga. Maana yake unalijenga jengo lile, lakini kuwe na vitu ambavyo visaidia masomo. Na ndiyo maana unapojenga shule unasema uwe na walimu, uwe na vifaa, ndio italeta maendeleo kwa wananchi. Unaweza kujenga hospitali kubwa nzuri, lakini kama haina wahudumu wa kutosha, haina vifaa tiba, Huwezi kusema hiyo ni maendeleo kwa sababu haitakuwa na uwezo wa kuwahudumia wananchi. Sasa kama nyinyi mnataka muwe viongozi wazuri, mfuate mambo mengine kama alivyosema DC hapa. Kwanza muwe msome kwa bidii. Hapo mlipo mjitahidi sana kusoma kwa bidii ili muweze kupata maarifa. Mjitahidi sana kuwa na nidhamu, mwatii walimu wenu, mshirikiane nao, ndio mtakuwa mnajenga msingi wa uongozi wa baadaye. Na mkitoka huko, fuateni haya ambayo nimesema juu ya Mwalimu kwamba mjali utu, uzalendo, uadilifu, uaminifu. Mkifanya hiyo, tutapata viongozi wazuri wa baadaye ili kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Nimeuliza hapa, kama Mwalimu angekuja leo, kuna mambo gani tunayamisi? Tunasema kama angekuwapo ingetekelezwa. Mimi nadhani tujiulize hilo swala tofauti, kwa sababu misingi aliyotuachia Mwalimu bado ipo. Misingi aliyoacha kwa nchi bado ipo. Ni nchi ambayo inaamini kwenye usawa, bado msingi huo tunao. Hatutaki unyanyasaji, unyonyaji na mambo mengine. Ni imani ya Watanzania kwamba Watanzania wote wako sawa, hatubaguani. Ni msingi aliyotuachia. Uzalendo, umoja, bado Tanzania ni nchi ya umoja. Amani, bado Tanzania ni nchi ya amani. Misingi ya maendeleo kama alivyokuwa ametaja mambo mengi DC hapa, misingi ya maendeleo bado tunaifuata ile ile. Sasa katika kufanya hivyo, mahali popote huwa yanatokea matatizo. Inawezekana katika misingi hii naanza kutokea nyufa hapa na pale, naweza kutokea labda katika umoja wetu tunaanza kuona kuna nyufa, tunaanza labda kubaguana. Mwalimu alitusaidia wakati ule. Kama tunaona tunatoka katika misingi iliyotuachia, tufuatie ile ile, tukumbuke aliyotuachia, tujaribu kuimarisha, na nchi yetu itaendelea kuwa na nguvu, itaendelea katika maendeleo ambayo dira yetu ilikwisha wekwa tangu wakati ule. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuambia nyinyi, mko katika mstari ule ule aliyotuachia Mwalimu. Tujue kimsingi ni mambo gani yaliyo muhimu kwa maisha yetu sisi binafsi na kwa maisha ya taifa, na tuyakazania yale kuyailinda. Kama Mwalimu angekuja, angetokea leo, angetuambia endeleeni kulinda misingi hii na muendelee kuilinda. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena, niwashukuru kwanza kwa kuja kutupa heshima hii kwa siku hii muhimu. Niwashukuru kwa zawadi nzuri mlionipa, nitaienzi, na niwashukuru kwa kuonyesha moyo Wa kulinda mazingira. Ni siku muhimu kwa maisha ya taifa. Kumwenzi Mwalimu ni kuenzi nchi yetu. Sasa muendelee kuenzi nchi yetu kwa kusimamia misingi imara ambayo iliwekwa na Mwalimu na wenzake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru nawatakia siku njema ya leo ya kumwenzi Mwalimu na maisha bora hapo baadaye.